Khalif Kairo, we are generally sorry. Hatuko tumejua wewe ni mnafiki aina hii. Yaani jamani, tulikuwa tumetrust Khalif Kairo for the longest time. Tunadhania huu ndio kijana kutoka Gen Z ambaye anajua biashara. Huu ndio kijana ambaye atatuopoa. Jamani, angali tunkaa tungejua alikuwa conman kama wale wengine, hatungedhubutu ama kushawishika hata kidogo. Jamani, yaani Khalif Kairo kazi yake inakuanga hiyo. Unadhania ni muuzaji mzuri wa magari, kumbe ni tapeli. We apologize. We apologize. Khalif Kairo, we apologize. We didn't know you, my brother. We didn't. Jamani, good morning. In fact, before we talk about anything else, kwanza nataka tuombe Wakenya msamaha kwa niaba ya Khalif Kairo. Mimi nilikuwa nimedhania for the longest time Khalif Kairo ndiye kijana ambaye tutatrust kwa biashara zetu, kwa jinsi ambavyo alikuwa anajiweka kama kijana mcha Mungu. Mimi sikuwa najua ni tapeli. Skando ya kwanza ikatokea tukasema itapita. Ya pili ikatokea tukasema yatapita. Yana mwisho jamani. Ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, kukakaa ya saba akapelekwa kotini na akaweza kufungiwa. Jamani, ukasema mambo ya Mungu haya, haya ni mambo ya Mungu. Jamani, atakuja kuinuka tena. Kabla hata tuketi tusubiri hata mwaka wa 2025. By the way, leo tuko na time mob ya kuanalyze Khalif Kairo. Jamaa alifukuzwa kwa ile kampuni alikuwa anafanya kitambo. Kumbe sisi tukakuja hapa kwenye mtandao wa kijamii tukatetea gaidi. Gaidi ni kama kutetewa haikuwa inamsaidia, tukaenda hadi maandamano, nakumbuka vizuri. Khalif Kairo akaambiwa ni msaliti. Mimi nilikuwa nafasi ya kwanza kumtetea nikisema Khalif Kairo mimi namjua personally, sio gaidi, ni mtu mwaminifu, naweza muaminia hata biashara ya kwako. Kumbe gaidi ilikuwa inapanga jinsi ambavyo itatoroka kutoka hapa nchini. Biashara ya Kai and Karo bado inaendelea, ni brand kubwa, ni brand ambayo tulikuwa tunaitrust sisi kama maGen Z. Hata sasa hivi kuna wengine wetu tunamwamini.
There are so many things zinakuanga beyond us. Unajua times unaweza fikiria maybe wewe ni mjanja sana ama you're very hardworking, lakini kuna watu, there are people who are more hardworking than you. And at times you have to give credit to the person above. Juu huyo ndio the master planner, yeye anajua kila kitu. You could be doing very well, na hiyo kiburi ikikuingia kwa kichwa, usahau ni nani alikufikisha hapo, it's very dangerous.
Yaani Khalif Kairo umeharibia maGen Z jina. Hata ukisikia mtu fulani ni Gen Z na anafanya biashara, kila mtu anakuona kama yeye ni mtu wa wash wash, yaani utamuosha pesa yake yote. Kwa Khalif Kairo maybe 2.2 million, 26 million inakaa kama pocket change. Jamani, wakati unauza viazi, alafu mtu uko na deni ya mtu alikuwa ameorder bucket mzima na haujadeliver, wewe unaona hii pesa kidogo 350, si hii ni pocket change? Maybe kwa Khalif Kairo ndivyo iko. Jamaa ambaye ako na 2 billion worth, quote in quote. 2 billion, a billionaire, lakini anafukuzwa huku juu ya madeni ya 2.2 million juu amekosa kudeliver magari. You know? Hai. Jamani, bilionea kazi ilikuwa kutukunia huku na Porsche Cayenne. In fact, alikuwa ameanza kutumia Audi, ndio alikuwa anazurura nayo mtaa akiwa ile kampuni nyingine, lakini wakati aliweza kuondokea lile kampuni, aliweza kunyang'anywa ile gari. You know? Akakuja huku, akaenda church, akaomba Mungu, na Mungu, in fact, Mungu alimjibu maombi yake immediately, hata hakukaa sana. Akafungua kampuni akaita Kai and Karo. You know? Sasa hii utatufanya tusidate mademu wengine wanaitwa Karo because Kama hii ni Karo imefanyia Khalif hivi, jamani. Yaani Karo umefanyia Khalif Kairo hivi hadharani. Tulikuwa tunadhania ati hii pesa itatosha sana for a long time. Porsche Cayenne. Na by the way, kama uko hapo nje unadhania Khalif Kairo anaweza kudelivia gari, Either ukuwa mjinga kiasi sijui hata gani. But anyway, wewe sio mjinga, wewe ni mtu ambaye ni mwerevu sana. Enda ushukuru tu Khalif Kairo, mwambie, "My guy, nimeona umekosa kudeliver gari mingi, nitakupatia hii 2.2, 3.1." Ni kama pesa huanga inaokotwa. Si unajua kwenu huwa mnaokota pesa, ha? Huwa mnaenda tu na kikapu unaokota hivi, ni kama ya William Samoei Ruto, mnaokotanga hivyo, mnadandia, mnaweka pahali, si ni hivyo? Enda tu upatie Khalif Kairo pesa yako, gari yako atakudelivia, hata kama itakuwa kwa ndoto. So mimi sijakuja hapa kumpinga Khalif Kairo. Amefanya kazi nzuri na mimi ni hater. In fact, wadau, tusidanganyane. Mimi ni hater. Juu nimekuja nikasema Khalif Kairo nimekutetea for a long time, lakini hii mara mimi sikutetei sana. Kesi zikizidi nane, mtu wangu, hata kama wewe ni mjinga kiasi gani, ebu niwarudishe tu kiasi kwa politics. Unakumbuka ile wakati William Samoei Ruto alisema in 6 months time Kamariny Stadium would be complete? Hapo ndipo mi nilioshea mambo na yeye, nikajua watu waongo huwezi mtetea zaidi ya uongo tatu. Khalif Kairo nilikuwa hata sijui nilikuwa nimefika kiasi gani. Tunamtetea hadi makosa ya nane, tunasema, "Ah, ni Mungu tu anamtest." Jamani, by the way, ni God, ni God anamtest. You know, mimi ni hater. Sijui tutasema Khalif Kairo anatestiwa na God hadi lini? Sijui mwaanza kutuletea stori za Ayub, sijui alitestiwa hii. Unacheza na pesa ya mtu mwingine. Okay, hatutaingilia Khalif Kairo, lakini hebu jiweke kwa shoes ama ujiweke kwa hizo viatu za yule mtu ambaye alilipa 2.2 million, mwingine akalipa 4.3, aletewe gari, akagojea, akagojea, haikufika. Anaenda kwa Khalif Kairo anamwambia bado iko sijui wapi, sijui nini, na hata haiko port. You know, hata kuonyeshwa ile receipt clearance, kuonyeshwa ndio hii gari iko mahali fulani inakuja. You know, ati ana track container fulani, haiko. So ni kitu haiko. You know? Alafu unasema hapa jamani, ati ni Mungu anamtest. Jamani, tuache hizo. Jamani, tena kuna hii kitu ingine watu wanasema, oh, Khalif Kairo ni maadui wake, competitors, sijui wanamfanyia nini. You know, if your enemy is fighting you, then you yourself just try to fight as hard as you can to keep away your enemy. Kama ni maadui wako wana sijui kupiganisha, si just deliver the cars. Ukishaanza kupatia clients gari zako, uta improve mambo ya kwako, biashara ya kwako. Lakini biashara zako zote ziko mtandaoni. Ukiguzwa kidogo hivi, unakimbia ati, "Oh God, sijui ni nini." Mungu hata yeye hawezi kubali hivi. Now it is God exposing you. It is now God who is exposing your lies, my guy. Yaani Khalif Kairo, story yako hata huanga hai add up jamani. Let me tell you the truth. At the age of 26, you are a billionaire worth 2 billion Kenya shillings. Majuzi niliweza kuona mawaziri wakikuwa vetted. Niliona Waziri Kabogo. Kabogo akisema he is worth 3.2 billion somehow. Either 3.2 or above 3.2. Si ni hivyo? Kabogo ni wa miaka ngapi? Alafu wewe unajua zile scandal Kabogo amezichota huku. Unajua alikuwa involved na mambo ya unga unga.
Ili akapata ile pesa. So wewe at the age of 26 umefanya biashara miaka 6 ukapata 2 billion. Kwani hiyo biashara ni ya kuuza madre na hutuambii? Ama wewe ni yeye forex kama na hatuelewi? Khalif Kairo, the moment uliweza kuleta mapenzi kwa mtandao, kazi ilikuwa kushift kutoka kwa peng mmoja ukienda mwingine. Tulikuambia that is your downfall, my guy. Yaani ulikuwa unafuriza pesa yote unapeleka kwa Pudesh, yote unapeleka kwa Pudesh ya Wavinya, unapeleka kwa Pudesh ya Maria. Yaani ulikuwa unakusanya pesa yote unapeleka hapo, pesa ya client, you know, and you are 26, my guy. Jamani, kama ungetumia hiyo time kujibuild, sijui sasa hivi hata ungekuwa unajiongelelea, ungekuwa unang'ang'ana huku na petty petty issues. Jamani, ungekuwa mahali place ambao umetulia. You have done a lot, but upuzi hapa. Khalif Kairo, tena kuna kitu ingine, unapigana na vita aina mbili. Heri kuwa unapigana vita ya upande mmoja, unapigana vita ya mahaters. Lakini sasa hivi bro, unapigana vita yako, alafu serikali haikutetei. Juu kuna siku uliweza kuonyesha serikali dhono. Unakumbuka ukiongoza maandamano sijui nini, because uliongoza hapo, hakuna mwanasiasa anataka kujiingisha kwa mambo yako sasa hivi, because you are dirty, my guy. Yani mikono yako imejaa damu, you know. Usiwahi ingisha biashara na politics, ungetulia. Sasa wewe ulikuwa una push. It is good pushing. In fact, I respect you for that. Mimi nakurespect because ulitokelezea, but in terms of business I don't respect you. But definitely this is episode 13, episode finale, tukimalizia na story ya Khalif Kairo. Hatutaki aliye for so long. In terms of content creation, Khalif Kairo is excellent. In terms of marketing, Khalif Kairo is excellent. Biashara najua hiyo, I can definitely. Mi nimeenda place inaitwa Turkana majuzi tu December. Nilikuwa nimeenda kutembelea anti yangu huko, na msianze hapa kunichokoza, "Hey, anti yako ni Mturu." Okay, ni Mturu. Najua hata mnamuitanga Ng'one, but it doesn't matter. But ile kitu inishangaza wakati nilikuwa Turkana, niliweza kupatana na gari imeandikwa Kai and Karo. Yaani hiyo gari ilikuwa imenunuliwa Kai and Karo. Unaona jinsi ambavyo magari sijui ya DT Dobie, Motorhub, Kiamburu, yani inakonga iko labeled hata kama ulinunua. You know? Sasa mimi nilipata hivyo na nikafurahi sana kuona jamani, hii dinga najua imetoka kwa kampuni gani. So the truth of the matter is Khalif Kairo is good in selling. Ndio maana hata unaona hao clients wote wako kwenye korti wanateta, "Oh, Khalif Kairo huja deliver." Ama kitu ingine nataka kuongezea, Khalif Kairo siku hizi umekuwa kama Ruto, una promise a lot of things but ikifika pale kwa delivery unit it is zero. Yani executing the thing haiko. A lot of times maybe hii mambo yote inakuandama because hata wewe uko all over kama nani? Kama William Samoei Ruto. By the way, you don't know this. Khalif Kairo and William Samoei Ruto have a lot of things in common. A lot of things. They are bold. Anaweza kudanganya ukiona. They are good in business. Pale kwa execution this particular time ndio ina fail kiasi kwa Khalif Kairo. But for the longest time akuwa kwa hii world ya biashara, I don't think it was a wise decision for you kufanya aviation, kukuwa pilot. You are a businessman. Ungeenda ufanye business management ili ujue kuweza kumanage biashara za kwako.
Because that is the problem that you have right now. I have identified the problem for you. Si ufanye the easiest thing, enda uchukue kakosi kidogo tu ya business management, ujue jinsi ambavyo utarun kampuni ya kwako. Of course, wanasema uko na madeni. Madeni si shida, wacha niwaambie Wakenya. By the way, on this particular matter, si ati natetea Khalif Kairo sana, but siwezi taka kuangusha my fellow man. Lakini hata yeye lazima a wake up from that particular whole thing, aambie Wakenya hapa kumekuwa na hii tashwishi hapa na hapa. Usiji-explain sana, ishafanyika. Enda ufanye kazi, wacha sasa kazi iweze kukuongelea Khalif Kairo. Client akikuja afanye nini? Anunue gari. Make sure umedeliver on time and don't overpromise. That is a secret in business. Mimi huambia watu wengi, I'm very good in business, not so good, but I'm at least better. You know, I'm at least better. I can generally say that. You know, kuna watu hawajaifanya. In fact, wale watu ambao wanapiga kelele sana online ni watu ambao hawana hata baiskeli. Wacha nikuambie hivyo. Hata baiskeli yenyewe hawana, but ndio wanapiga kelele sana jinsi ambavyo Khalif Kairo wewe ni conman. It might be true, it might also be false. But tuambiane ukweli, gari nane huja deliver and so many cases coming up. Niambie ni client mgani, you know, atakuangalia hivi aseme, "Khalif Kairo, nikupatie pesa yangu ufanye hivi." I don't know why it is happening like this. But najua shida ni wapi inatokelezea. Imports by Kairo to Kai and Kairo Imports. Mnaelewa hivyo? Yaani unaendanga kwa Kairo ukiwa na haja sana ya kuimport gari. Ina importiwa through Kai and Karo, which is a very good business model. It is a very good. Na ndio maana unanilipa pesa na kuendea gari juu najua mahali iko, najua venye itafika hapa. Hiyo ndio tunaita shipment. Tumeona maceleb wengi sana wamenunua gari kutoka kwa Kai and Karo. Ndio maana hawezi mpiga Khalif Kairo, hawezi mpiga vita because wameget something from him. Ameoffer partnership ya magari za kushoot kwa maceleb wengi huku nje. I know you don't know about that thing. But niulize hivi, Khalif Kairo, mambo na relationship ya kwako tena yaweke kando na biashara yako. Kwanza jijenge kama mwanaume. Jijenge tu, bro. You have the potential. You know, akili uko nazo, the brains, the brains uko nazo. You can do good business if you want. If you don't want, you cannot, you know, continue doing it. But ukweli ni kuwa, this guy is so genius in terms of business, but in terms of managing the business, that is where he draws the line. Huku kwingine ako sawa, marketing sijui wapi na wapi, anaingiza politics kidogo tu, sijui nini. Hiyo yote ako poa. I enjoy the other side of Khalif Kairo, but the bitter truth about hii side ingine yako, hiyo ati unakono, hiyo haijanifurahisha by the way. Wacha nikuambie ukweli, haijani nice. You need to change up. Change hapo. Leo sijakuja kukutetea. Nimekutetea for a long time. In fact, kama kuna mtu amekuwa akitetea Khalif Kairo, because I generally know he is a good man. But hii business reputation yenye ametengeneza hapa kwenye mtandao, ati clients wana complain each and every time. Sijaisikia kampuni zingine zikicomplainiwa hivi. Mbona yako imecomplainiwa hivi? You know, we must ask question. Na lazima tuanze kuuliza hayo maswali sasa hivi. Because tukikosa kuuliza, nani atauliza? Niambie, nani atauliza?
KHARIF Kairo, you can do something. Please, please do something. Usiachilie biashara ya kwako iweze kuanguka ukiona hivi, yaani umekondolea macho hivi. You guy, my guy, you can do better. You know? You can do better. Au sio? Wadau, jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK. Na siku zote napenda kusema na kuwahimiza vijana, tusiletane chini, tusivurugane, yani tuletane chini kabisa. But let us help build each other. Na mahali mtu anakosea, mwambie hadharani, call him out. Hapa umekosea, and we don't judge you. You know? We don't judge you. We are not here to be judges. Hata sisi huanga tunakosea, huanga tunaenda huko tunafilana, tunateana mimba huko, halafu huko kinalipuka. You know, we make mistake. There is one particular whole person who say that men make mistakes, but real men learn from those mistakes. KHARIF Kairo, have a good day. My good name is Anthony Jenga and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. Tupatane pale YouTube na jamani msubscribe, na pale Facebook pia muweze kufollow, hapa TikTok muendelee kufollow. Watu wangu hapa, tuko hapa, tupo side. Tuelewane jamani. Bye bye. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.